Ah, msanii kashaibiwa hapo.
Yeah. Ndoto zangu niwe bongo movie tena bonge la star, akubaliki Jalali. Kipaji kikakataa, nikaona basi nisifosi maji panda mlima, kama imeshindikana bora nirudi kijijini kulima. Kijijini hali mbaya, jembe.
E bwana, kila mtaa una jambo lake na kila mtaa una sifa zake. Hem, nipe sifa za mtaa wako. Leo hii nakupeleka moja kwa moja kwenye sifa ambayo mitaa hiyo utaikuta nayo. E bwana, moja kati ya kitu ambacho mimi mwenyewe kimenishangaza kweli na hata sikutegemea kukutana na kitu kama hichi baada ya kuona moja ya interview ambayo Msasa Media tulikuwa tunaifanya pande za Mbagala. E bwana, kuna jambo limetokea. Hem, acha nikujuze kidogo hapa. Hem, chungulia kinachoendelea afu tuende na story yetu hii.
Wenyewe hakuna haja ya kiki.
Yeah.
Ah, msanii kashaibiwa hapo.
Yeah.
Ah, msanii kashaibiwa hapo.
Eh bwana, umesikia mambo ya mtaani eh? Utapiga story alafu inakuwa fresh kama wamemshtua fulani hivi eti msanii kaibiwa akiwa anapiga interview.
Nadhani utakuwa umetazama vizuri wakati interview inaendelea bwana, kuna jamaa kapita na simu. Ilikuwa ni hivi, huyu jamaa anaitwa Sacheni, anapatikana mitaa ya Mbagala huko, ni msanii wa Bongo Flava, lakini anajihusisha na biashara zake nyingine. Hatukutaka kujua mambo mengi kuhusiana na yeye. Kilicholeta mimi hapa ni kile ambacho kimetokea kwenye video hii, ndio kimenifanya nikusogezee hapa. Kila story na kila mtaa una story yake. Ni hii ambayo imetokea kwa Sacheni. Huyu jamaa alikuwa anapiga interview, katikati ya interview bwana, sikatokea mwana, tujui katokea wapi. Kilichofanyika ni moja kwa moja kaenda kanyakua simu, afu anasema msanii kaibiwa simu, lakini hicho ndo ambacho huyo amekifanya. Hebu niachie maoni yako kupitia hapa hapa Msasa. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Niambie pia mtaani kwako kuna jambo gani ambalo tukija huko itatu surprise, afu tucheki kwenye DM na sisi tutaruka na wewe moja kwa moja kuja kujua ni jambo gani linaendelea kwenye mtaa wako. Eh bwana, hii ni Msasa Media, nilikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Bye bye kwa sasa.
E bwana, mimi naitwa Madebe Lidai almaarufu Nabii Mswahili, na kwa sasa unatazama Msasa Online. Kokote ulipo, switch on Msasa Online kwa matukio mazuri, habari zenye mantiki, vitu vyenye tija, ila usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Eh bwana, mwanaume yeyote atakayelinga na gari la baba yake au mama yake mzazi, inatakiwa tuheshimu wanaume wenye basikeli zetu wenyewe. Msasa ni kisasa zaidi. Asante sana.